Nguvu ya shauku. The power of desire. Nguvu ya shauku. Mara nyingi hapa ndipo tunataka kuzungumzia mkono wa kupokea baraka zetu, au kitu gani kinatusukuma kumwendea Mungu. The power of desire. Kitu gani kinatusukuma kwa habari ya kutumika na Mungu? Baba, libariki somo hili asubuhi ya leo. Uanze pamoja nasi, umalize pamoja nasi, uyafanye yote kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Mara nyingi, kwa nini watu hawabarikiwi? Kwa nini watu hawapokei uponyaji? Kwa nini watu Mungu hatumiki nao? Majibu ya jambo hili sehemu kubwa ni shauku. Shauku inapokuwa ndogo, hapo ni shida. Shauku. Watu wengi hawafanyi kitu kwa kumaanisha. Siku hizi wana neno wanasema wanabipu. Wanadipu. Watu wanaweza kuwa wanaabudu kwa kubipu. Hayuko committed na mambo ya Mungu. Anadipu. Anajaribu jaribu tu. Ndio hiyo unaosema leo nasali, afu kesho tena naacha, akikumbuka tena naacha, leo nataka kuomba tena naacha. Yani hayuko committed. Anajaribu kuomba, mwingine anasema niliomba nikaona na nikaacha. Hamaanishi kutoka ndani. Anajaribu kutoa tena anaamua naacha. Unajua hata kuchumbia kuna watu wanabipu kuchumbia, wanafanya booking. Mmoja alifanya booking hapa kanisani. Kaambia sasa vipi? Anasema nimeona niweke booking mapema wasije watu wakamwahi. Yaani anajaribu, anachumbia huyu, mwingine alichumbia wadada watatu. Watatu. Kila mmoja anambia nakupenda, nakupenda, huyu nakulove, huyu nakumisi, huyu nakuzimia. Akadipu watu watatu. Na akawa anaenda na uchumba zote tatu. Na bahati nzuri wachumba wote wakatoa taarifa. Mchungaji, sijui umepewa taarifa? Hapana, fulani ameniambia hivi na mwingine ameniambia hivi. Sasa basi kuna shida. Itabidi tuongee na fulani siku fulani. Tukamwambia fulani uje, mheshimiwa wa kubibi. Baadaye akashangaa mchumba wa kwanza anakaa sebuleni, mchumba wa pili huku, watatu huku. Ambia hawa wote wanazungumzia unataka kuwaoa. Ni kama hakika, hakika hakuna mwanamke anayemkataa. Na ndio maana wadada wengi wanapata shida. Hakika ukimchekea ukamwambia niliota, anasema eti hata mimi niliota pia. Hakika anakubali. Na ndio maana wadada wengi watakuja kupata shida, wanamsubiria. Mimi mpaka sasa hivi nimezunguka na hakika nafahamu wachumba kama wanne yanao. Wote ukifika anasema eti nikimwambia anasema si wenyewe wanasema wananipenda. Sasa ukipenda utakataa. Utasema mimi sipendeki. Yule kijana baadaye anasemaje? Anasema mimi nilikuwa naangalia nani atakayenikubali. Sababu nilijua akikataa huyu nitamchukua huyu. Sasa nimeshangaa wote huko wanakubali. Kuna Hawafanikiwi kwa sababu ya kutokuwa na shauku ya kufanya kitu kwa kumaanisha. Nguvu ya shauku ni muhimu sana katika kupokea baraka yoyote au mafanikio yoyote. Yanahitaji msukumo wa shauku wa mtu binafsi. Usilazimishwe kuja ibadani. Na mimi ndio maana kwa wale wageni mnaohamia, sina kanuni ya kukulazimisha uje kanisani. Sina kanuni ya kukulazimisha ufunge na kuomba. Sababu ukifunga na kuomba kwa kulazimishwa huwezi kupokea baraka. Ukitoa sadaka kwa kuamrishwa huwezi kupokea baraka. Ufanye kitu kwa shauku, umwelewe Mungu, umkubali Mungu, uamue binafsi kumtumikia Mungu, si kwa kubembelezwa sana. Mbona huonekani ibadani? Ilikuwa alafu ndio unaonekana siku mbili, and then ya tatu tena unapotea. Mbona tena huonekani? Sikiliza nitakwambia, Mungu hajawahi kumbariki mtu, Mungu hajawahi kumponya mtu, Mungu hajawahi kumtumia mtu kama yule mtu binafsi hana shauku. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu akikufanyia mambo ambayo huyataki, huna shauku nayo, huwezi kumshukuru. Ni kama mtu aliyebarikiwa. Siku moja nikachukua sabuni ya unga kipaki kidogo, kilikuwa inaitwa Foma. Unakumbuka kilikuwa kipaki kidogo Foma. Nikamwambia kijana wangu, chukua sabuni hii kampelekee mtu fulani. Nilikuwa nataka mpelekee mtu fulani, alikuwa mama mmoja mzee. Ampe hii sabuni afulie. Sikuwa na uwezo, lakini nilisikia kutoa. Yule kijana wangu akakosea, akampelekea mtu mmoja mwenye uwezo. Yule baba amekaa nje sana, alafu mke wake alikuwa mshirika, akawakuta wanakula, akagonga mgongo, mchungaji akasema nilete hiki. Yule baba akasema, hii mchungaji amesema utuletee sisi hii sabuni. Yule baba hakuwa mshirika, mke wake mshirika. Mchungaji ametuonaje? Ametuona tuna shida sana. Au mke wangu umeeleza una matatizo kwa mchungaji? Sema bana. Tena mimi mwenyewe nashangaa. Akuletea sabuni. Umeona? Yaani kama huna shauku na kile kitu, hata ungepewa huwezi kukithamini. Ni sawa na vijana. Vijana wanapochumbiana, kama hakuna shauku ya kuoana, hakuna upendo juu ya yule mtu, nataka nikwambie hiyo ndoa itakuwa na shida. Sio, unaelewa? Ndio maana lazima upime, una shauku, unamkubali. Sasa vinginevyo atakwambia hata hivyo nilikukubali tu kwa sababu niliona umri umeenda, niliona sina mbadala, niliona mchungaji kalazimisha. Ndio maana watu tunauliza, umekubali wewe mwenyewe kwa shauku ya kwako? Na vijana wakiwa na shauku ya kuoana, ikatokea mchungaji au mzee wa kanisa au kiongozi yoyote ukaanza kuwapinga, kuwazuia, maneno yako hayatafua dafu. Wakishindwa kufunga harusi ya kawaida, wataamua kuzini. Sababu shauku ina nguvu. The power of desire. Ili mtu afaulu shule inategemea ana shauku kiasi gani na masomo. Kuna watoto wengine tunaswaga kama mbwa na kiboko, nenda, lakini kuna mtoto mwingine anaamka saa 11 asubuhi ananawa.
Huyu anaanza kwenda. Ukimwambia usiende shule analia. Alafu kuna mwingine anaswaga. Mpaka mama anapatia na kiboko njiani. Mama ukianza kurudi watoto narudi. Sio? Unapogeuka na yenyewe anapigaje? Sasa likiona unanifuatilia, likifika jirani na shule nakaa kwenye miti pale. Nikiona wenzake wanatoka shule na yeye narudi nyumbani. Hana shauku. Hana hamu na kile kitu. Mhubiri mzuri ambaye Mungu anamtumia na shauku. Kwa mfano, napoona mgonjwa, nakuwa na shauku na msukumo mgonjwa afunguke. Sifanyi tu maombi yale ya kidini. Katika jina la Yesu, Yesu ulisema haleluya, haleluya. Kwa jina la Yesu, haleluya, amina, mwamini Yesu. No. Nasukuma maombi kwa shauku. Baba, fungua shauku yangu atembee. Afya nzuri. Yaani kutoka ndani. Biblia inasemaje? Alipofika akaugua nafsini mwake kwanza Yesu. Kabla hajasema Lazaro toka, akaugua nafsini mwake. Alafu akasema Lazaro toka huko. Hakufanya tu juu, kwanza akajisikia maumivu. Akajisikia kwenye kale tunasema chi power, nguvu ya ndani. Akaiona ile nguvu ya ndani anataka kuachilia. Unaweza ukawa unafanya vitu just by reason. Katika jina la Yesu, amina. Haya wazee, mje muombe mgonjwa. Katika jina la Yesu, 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 Yesu. Mbona? Ukifanya, shetani anafahamu unapomwombea mtu unamaanisha au unafanya religions. Anafahamu kwamba huyu anafanya kidini. Anajua hii ni dini. Na anajua huyu mtu ananijua niko pepo na anamaanisha nitoke. Hakuna mtu anayeinuliwa kama hana shauku ya kufanya kile kitu. Mafanikio yetu, mwimbaji mzuri ana shauku aone kwaya inainuka, anarekebishaje sauti zake, anafanyeje, anajipangeje. Mimi ninapoandaa somo sikurupuki, nakaa na Biblia, nachambua. Wengine kwa Biblia moja, mbili, nyingine ya zamani ina maandiko, nyingine chain reference, iko comment Bible, naangalia hili neno linasema, nachambua. Mwanangu hakika ananiambia, anasema wakati mwingine unatoa tafsiri ambayo sikuwahi kuifikiri. Kwa sababu sitengenezi tu kwa sababu ya kusema sema. Lazima kile kitu kiwe family na mimi. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Unapomwombea mtu uponyaji, yule anayeombewa lazima ana shauku. Unajua kuna mtu anaweza kuwa anakuja kuombewa lakini hana shauku. Ni kwa sababu neno limesema ugonjwa uje basi, basi ugonjwa uje basi amesema. Nasema funika macho, mgonjwa anafungua jicho moja anaangalia. Unapoweka huko huko unakuta anaangalia. Akiwa unasogea hapa. Naona kwenye mikutano. Alafu anafanya. Tutaangalia watu ambao Mungu aliwaponya kwa sababu walikuwa na shauku. Na kuna mtu anafanya hana shauku. Isome Biblia vizuri. Watu waliopona magonjwa sugu, waliobarikiwa walikuwa na shauku. Ibrahim kupata mtoto alikuwa na shauku. Bartimayo alikuwa analia, Yesu ni rehemu, Yesu ni rehemu. Tutawaangalia hao. Hawakukaa kimya. Walikuwa na shauku, wanaendelea wanapiga kelele. Non stop. Nalia. Alafu mwingine haleluya. Ni kawaida kawaida tu. Mungu hafanyi kazi, hatumiki na watu ambao ndani.
Yao hakuna shauku. Na kumbuka mwaka mmoja tukawa nafanya kazi pale mjini. Nilikupa ushuhuda huu, tulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Charles. Akafika pale akaomba kazi. Bosi akasema hatuna kazi sasa. Nafasi ya kazi imefanyaje? Imekwisha. Akasema okay, hata kama kuna nafasi lakini sina pa kwenda. Sina pa kufanya. Nimetafuta kote, naomba tu niwe nafanya msinilipe. Nimeangalia hivi. Naomba niwe nafanya msinilipe, sababu sina pa kwenda. Tulikuwa tunamwaga zege ile gorofa la TANESCO pale tulijenga sisi. Yule Charles alikuwa anabeba vile vikalai viwili. Sisi tunabeba kalai kimoja hivi viwili. Anaenda anaweka. Anarudi haraka tena. Mfuko wa simenti anakamata tu hivi. Miwili anaenda nayo anaweka. Bosi anasema huyu ametoka wapi? Sasa tumemwambia hamna kazi. Sasa bosi, najua hakuna kazi lakini sina pa kwenda, wacha nifanye tu. Fanya mwezi wa kwanza, halipo. Fanya mwezi wa pili, bosi akastuka. Akasema huyu mtu anafanya kazi kuliko hata waliopo. Muorodhesheni na mshahara wake wa nyuma wote. Na wa sasa, tangu sasa ameajiriwa. Alikuwa anaonyesha shauku. Unajua jamani, tutaangalia maandiko mengi wana wa Mungu. Unamwona Yesu alikuwa anawapima watu. Anamuita mtu mbwa. Wewe ungeitwa mbwa ungebaki hapa. Mama anasema nataka uponyaji, alafu Yesu anasema wewe ni mbwa. Wengine tu maonyo madogo ambayo mchungaji anawapa haya, tayari unavimbisha mdomo. Amesema madhabahuni. Yesu anasema wewe mbwa. Wewe nani? Haustahili kupokea uponyaji. Alafu mama mwenye shauku anasemaje? Bwana, hata mbwa hula makombo. Kuitwa mbwa, ukimwita mshirika wa leo mbwa, mpaka kwa askofu atafika. Kwanza vitakaandika vikundi huu sio mchezo. Wewe unaje? Amekuzalisha sasa mbele ya watoto wako. Mbwa wewe. Bo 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 libwa. Nini Yesu alifanya? Alikuwa anatafuta shauku. Kwamba you are serious or not? Are you serious? Niko kwenye utangulizi wangu. Mwangalie Elia na Elisha. Elia anasemaje? Nitakufuata popote uendako. Elisha. Elia anamwambia baki, anasema sibaki. Nitakwenda unakoenda. Na Elia anamwambia na sitakupa roho yangu wewe mpaka unione napoondoka. Ikawa kazi ya Elisha kumlinda Elia. Akiwa chooni anasubiria. Akiwa, kwa sababu asipomuona anapoondoka hawezi kupokea. Mpaka ananyakuliwa anashuhudia sasa, baba yangu gari la farasi zendo, anaachiwa koti. Si hivi hivi. Huwezi kupata upako wa mtu fulani kama hauko na shauku na yeye. Lazima ujue anakula nini, anaombaje, anazungumzaje, anafanyeje. Nguvu ya shauku. Tuna washirika wengi wataendelea kuwa watoto wadogo kiroho sababu hawana shauku na Mungu. Haleluya. Jina la Yesu na libarikiwe. Mungu anapotaka kumbariki mtu hutazama shauku iliyopo ndani yake. Sababu akikupatia kitu ambacho hutaki, huwezi kutumika nacho. Huwezi kutumika nacho. Zaburi 145 mstari wa 19, Mithali 10:24, Yohana 7:37, Luka 5:5. Tuanze Zaburi. Zaburi 145:19.
Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atasikia kilio chao na kuwaokoa.
Atawafanyia wamchao matakwa yao. Nini wanataka? Hata wapa kitu hawataki. Atawafanyia wamchao matakwa yao, and then atasikia kilio chao.
Wanalia juu ya nini? Wanaomba juu ya nini? Nini wanatafuta? Haleluya! Wale wamchao, si mtu tu hivi hivi, wale wanatafuta Mungu. Mungu anaangalia nini wanatafuta, atawapa matakwa yao. Sehemu nyingine akasema, omba, tafuteni, bisheni, kisha mtafunguliwa. Wale wanamcha Mungu watapatwa matakwa yao. Nini wanataka? Mithali 10:24.
Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao.
Wenye haki wanapatiwa nini wanataka. Unajua mambo ya Mungu ya ajabu. Inawezekana ukawa mgonjwa, lakini kwako uponyaji si issue. Unajua kuna wakati wengine watu ugonjwa ni dili, sio? Tulikuwa napata story sijui kama za kweli, wengine wanajaribu kuweka mpaka minyala machoni ili aweze kuwa anafanya omba omba. Hapa mnaita, unapoenda Mkwawa hapa kuna ile hoteli gani mnaita nini? Tia nini? Emwala. Emwala pale alikuwa anakaa jamaa mmoja, alikuwa anakaa kilema, mguu wake mmoja haupo na gongo pale, alikuwa anapewa hela. Juzi juzi mwandishi mmoja alipokuja kumfuatilia, kumbe alikuwa anakaa mguu mmoja na ukunja hivi anauficha kwa ndani. Jioni mwandishi mmoja anapita akashangaa, ananyosha mguu huyu anatembea. Kumbe ule ulemavu ilikuwa dili. Wangapi waliwahi kusikia story? Yeah, wengi. Amekaa pale. Yaani ana uwezo wa kufanya kazi lakini hafanyi. Kwa sababu ule ulemavu ni dili kwake. Kwa anakunja mguu mmoja. Hujawahi kuona mtu mwingine mkubwa, mtu mzima tu, kama labda nani Gray hapa, njoo. Kama huyu analia anasema, naambia anasema mimi ni yatima. Analia nini? Baba mzima na mandevu analia. Nimewahi kuona unakuta ni binti ni kubwa tu. Ni kubwa. Ni kubwa tu, eh? Kama huyu njoo. Linakuwa kubwa tu kama huyu. Naona. Alafu likianza kupata shida nyumbani alia, mimi kwa sababu yatima. Sasa hivi huyu anashindwa kufanya kazi. Sababu hana msukumo wa kufanya nini? Kazi. Tena mwingine yani kabisa no. Ana uwezo wa kufanya kazi lakini ana hivi baba yake na mama yake baadaye wangekuwepo, wangekuwa wazee, si wangetaka msaada kwake? Hana shauku. Yule jamaa alikuwa anakunja mguu. Sasa kama hakuna shauku, sikiliza uangalie kitu cha ajabu. Marko 10. Soma Marko 10, nimestep kidogo hapo, Roho Mtakatifu amenikumbusha. Anzia mstari Marko 10, anzia mstari wa 50 mpaka 51 nafikiri.
Akatupa vazi lake akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Wataka nikufanyie nini?
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Mwalimu wangu nataka nipate. Kwani Yesu hakujua Bartimayo ni kipofu? Lakini Yesu alijua mwingine ukipofu ni dili. Kuomba ni nini? Ni dili. Ndio maana Yesu akataka Bartimayo aseme nini anataka. Haleluya. Wengine uyatima ni dili. Wengine ujane kwao ni dili. Ni mjane anaweza kufanya kazi, lakini hafanyi, sababu anasema mimi mjane. Yesu Sema wataka nikufanyie nini? Bartimayo aseme mwenyewe, sasa mwalimu wangu, mimi kilio changu hiki, mimi makelele ninayokupigia, mimi hapa Bartimayo, shida yangu kubwa nipate kuona. Nikiona sitakuwa ombaomba tena. Kwa sababu Mungu anaangalia shauku. Yohana 7:37. Leo tuko na utangulizi mzuri.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje anywe kwangu, aje kwangu anywe.
Mtu akiona kiu aje kwangu. Kwa nini? Mtu mwenye kiu ni yeye binafsi, aje kwangu. Huwezi kumlazimisha mtu kunywa maji kama hana kiu, sio? Na ndio hii ninayokuambia, ukichunga kanisa ambalo halina shauku ni kazi. Unajua kuna wachungaji mpaka anafika anachanganyikiwa. Leo fulani hayupo, tufuatilie. Leo fulani hayupo, leo anakuwepo kanisani hana nia. Yesu akawaambia hivi, nyinyi wanafunzi, walikuwa wanamfuata watu kama 70 unaposoma Yohana 6, kama 70 walikuwa wote wanafunzi wa Yesu. Ningesema mmetembea sana mimi muda mrefu. Leo nawapa masharti ya kuwa pamoja na mimi. Mtakula nyama yangu, mtakunywa damu yangu. Unapoisoma Yohana 6, mtakula nyama yangu, mtakunywa damu yangu. Biblia inasemaje? Kundi kubwa wakasema tutafanyeje? Atupe nyama yake, damu yake. Kundi kubwa likarudi nyuma likaondoka. Wale 12 wakabaki. Kina Petro. Yesu akawauliza, nyinyi mmebaki hapa, mko tayari kula damu, nyama, hamtaki njia ile? Majibu ya Petro anasemaje? Bwana, twende wapi? Twende wapi? Kwako wewe kuna uzima, kwako wewe ndio kuna baraka. Hapa tumefika. Mheshimiwa, tutukane, tuelezee masharti magumu, lakini kwako tuna kitu tunapata. Yesu alikuwa anapima shauku yao. Mwataka kuondoka? Petro anasema kwako wewe, mimi niko tayari, watu wakikugusa nitawafyeka kwa panga, sababu kwako niko kwenye uzima. Yesu alikuwa anapima watu wenye shauku. Unajua, mwangalie Yesu, mtu anakuja anatema mate anampaka tope. Wewe ungetemewa mate alafu anasema kwenda kakajoshe kule. Kama una shauku njiani unasema upumbavu, mimi nataka maombi, yanitemea makofi. Ungejifuta, ungesema nimeamini hakuna Mungu tena. Sio? Lakini pia sasa huyu mtu kipofu anakwenda tu. Njiani anambia vipi? Mbona una maudongo? Sema kaeni kimya. Mimi najua ninachokifanya. Nitakwambia mtu mwenye shauku hajali maneno ya watu. Sababu ndani ni kama imani. Anakwenda. Anafika Siloamu anafanyaje? Anaona. Anapoona watu wanaambia, "Hey, aliyekuponya ni tapeli." Sasa mimi sijui. Ni tapeli? Anadhani mimi sijui. Ninachojua moja, na alikuwa kipofu. Sasa wanakuja watu wenye ukoma. Anasema nyinyi mna ukoma, kwenda akanionyeshe kwa makuhani. Wanaanza sisi wenye ukoma. Wewe Yesu nini anatafuta? Kwani Yesu nafikiri alishindwa kumwambia utakasike? Alikuwa anaangalia shauku, huyu mtu anatafuta kwa kumaanisha au anabipu. Unajua kuna washirika wanaishi kama waganga wa kienyeji. Anaweza kutoka hapa na bipu anatafuta uponyaji, akitoka hapo kwa Boaz kidogo, akitoka hapo Ferimo, akitoka huko wapi? Kuna watu wengine ambao wako kwenye familia zao kule kwa makanisa. Kuna wakati wananiambia, mchungaji, tulimwona na mshirika wako leo yuko kule Keza Kirolo na alikuja kabisa tena tukaonana akafanya. Yaani ana zamani tukaimba nyimbo, nasaka mke wangu, nasaka mke wangu.
Hapa yupo, hapa yupo,
Nasaka mke wangu, nasaka mke wangu.
hapa yupo, hapa yupo.
Yaani the power of desire. Luka 5:5.
Tuko kwenye utangulizi.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Tumefanya kazi. Sisi tuna shauku na samaki. Kazi tunafanya usiku mchana kutwa, alafu tumekosa. Alafu anatuambia turudi tena kilindini, ni mbali. Ila kwa kuwa nia yetu ni samaki, tunarudi tena. Unaona mtu mwenye shauku ambapo wakati tamaa anauza maandazi, hayapati wateja, anarudia tena. Sababu ndani kuna shauku. Mara nyingi nilikuja kugundua washirika au watu wanaotoka mbali sana kuja kuombewa wanafunguliwa haraka kuliko hapa. Unaweza kugundua hicho? Sababu wana shauku. Mtu anasafiri, anatumia pesa yake, anaenda kupokea uponyaji. Mshirika wa hapa ukisema wagonjwa mje mbele kwanza, anaangalia nani kasimama. Na fulani ndio anakuta anaangalia nengo. Kwanza anaangalia, hey, na mama Gift, kama mama Gift ametoka na mimi. Alafu akija pale, yaani ndani hakuna nini? Hallelujah. Hallelujah. Power of desire. Mmoja mmoja kuna shauku. Amina. Kama hakuna shauku ni vigumu. Ni vizuri kujiuliza ndani na shauku, nini shauku yangu? Kupona, kupata mtoto. Mama mmoja anaitwa Hana kwenye Biblia, unaposoma Samueli wa kwanza ile 1, unamwona Hana mwanamke mwenye shauku ya kupata mtoto. Mume wake anamwambiaje? Watoto 10 si bora kuliko mimi? Ukiwa na mimi tayari. Anasema hapana, nataka wa kwangu. Akaomba, akaomba, ananena kwa lugha kama mlevi. Mpaka ile anambia acha pombe. Anambia sijalewa, nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Shauku yake kupata mtoto. Asubuhi ya leo nitakuombea Mungu akufungue kabisa kabisa kabisa. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu naenda kwenye kuzika, huu ni utangulizi wangu tu, lakini jioni nitazungumza mengi sana. Shauku, power of desire. Kama huna shauku, si rahisi kupokea uponyaji. Samueli wa kwanza 1:11 mpaka 17. Andiko la mwisho, alafu niombe sasa. Samueli wa kwanza 1:11 mpaka 17.
Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako
Kwanza anaweka nadhiri.
na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba,
Alipo sema kudumu. Unaona mtu mwenye shauku hana stop, anaendelea. Biblia inasemaje? Wakakaa pamoja wakisubiri Roho Mtakatifu. Katika Matendo ya Mitume 1. Yesu akasema mtapokea. Aliposema mtapokea, hawakupata pale. Biblia na tafsiri ya Biblia, walikaa siku 10 wako pale. Hawali, hawanywi, wanasubiri Roho Mtakatifu. Siku ya 11 Roho Mtakatifu anashuka. Ana akidumu. Mwenye shauku anadumu, ana target, ana lengo. Ana anadumu, baba anataka mtoto.
Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe.
Yaani anapotembea anazungumza tu, mtoto, mtoto, mtoto wa kiume, nitampeleka hekaluni, mtoto wa kiume, mtoto. Yaani anadumu. Mume amemfariji, amemwambia mimi bora kuliko watoto 10, lakini anasema hapana, amedumu.
Utakuwa mlevi hata lini?
Mlevi hata lini?
Achilia mbali divai yako. Ana akajibu akasema, Asha,
Kajibu akasema, asha,
Bwana wangu, mimi na mwanamke mwenye roho ya huzuni.
mimi mwanamke mwenye roho ya huzuni, sifurahishi na TV nyumbani, sifurahishi na mume wangu tu, sifurahishi na makochi na magari, nina target moja, kupata mtoto. Mbona hivi vingine sio shida, shida yangu kupata mtoto.
Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
Mbele za Bwana.
Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Hata sasa ninasikitika, ninaduu kuomba, ninalia, niondolee ugonjwa huu, niondolee shida hii, niondolee balaa hii, ninauchukia umasikini, ninachukia hali hii. Shauku yake Ana ilikuwa kupata mtoto. Na hiyo kuna watu ambao hawana shauku. Wana neno nasemaje? Aliyekupa wewe ndiye ameninyima mimi. Watu wasiokuwa na shauku. Huyu Ana ana shauku, anadumu. Usione ni mlevi. Na kweli alikuwa kama mlevi. Anawahi kanisani naomba. Midomo tu nacheza. Machozi yanamwagika. Inaonekana alikuwa anaomba mpaka nguvu zinaisha, anaonekana kama mlevi, anatembea. Mpaka kuhani anasema, umetwanga ulanzi? Anasema hapana. Ni mwanamke mwenye huzuni. Sifurahishwi na kitu chochote. Moyo wangu nimepeleka kwa Bwana. Ninahitaji mtoto tu. Mungu nikumbuke kwa mtoto. Shauku yangu ninyonyeshe. Nami niwe kama wanawake wengine. Na mimi niweze kunyonyesha. Mbona wenzangu wananyonyesha? Mbona wenzangu wanatembea na matumbo hivi? Mimi nitaona lini tumbo langu? Mimi mbona hivi? Yaani anaeleza shauku yake. Sio wengine wasiopata watoto, kale Yesu amina. Lakini akishatoka hapa anaanza mrembe, sasa turembe. Yaani haiko serious. Tena amekuja tena Martin, wasiotaka watoto. Yeye mwenyewe haombi, hasomi maandiko, hafungi. Ana amemimina moyo wake. Haikuwa siku ya ibada, yuko kanisani. Unaona? Naanza Bwana. Watu wanasema sasa toka niolewe ni mwaka umepita. Wanawake wenzangu wananicheka. Wewe Mungu nikumbuke, Mungu niangalie teso langu hili, Mungu wangu. Anaomba mpaka anakuwa kama drunkard. Kuhani anamwambia vipi wewe ni mlevi? Sema hapana, nina shida. Mume wake anamwonea huruma. Unaposoma huku mwanzo, mume wake anamwambia mke wangu, mimi ni bora kuliko watoto 10. Mimi ndio nakupenda. Anasema hapana baba, wewe hujui mwanamke kama mwanamke kuna raha ya kuzaa, kuna raha ya kushika mimba, kuna raha ya kuonekana na mtoto, kuna raha ya kunyonyesha. Ndio maana Mungu kaniumba mwanamke, lazima nipate mtoto. Yaani akamimina moyo wake. Watu na watu wanaumwa magonjwa ya hatari, lakini mpaka umkumbushie. Sema halo, uko wapi? Sema mwingine ananiambiaje? Anapiga simu, halo pastor, utakuwepo ibadani Jumapili? Nikamwambia sipo. Yaani kama sipo naye haji. Mshirika hapo. Utakuwepo pastor? Nikamwambia sipo. Jumatano sipo. Ijumaa sipo. Nikamwambia mwezi mzima sipo. Sasa baba utakuwa na safari. Na kweli kila siku mimi nakuwepo naye haji. Mpaka hivi ninapokuambia anajua mimi sipo. Yeye yuko huko nyumbani. Unaona huyu? Yeye hana shauku na Mungu. Kwa hiyo anatamani akiwa ibadani pastor muone. Utakuwepo pia sipo. Uko wapi baba? Sasa hivi na mizunguko.
Vikaliani tu nyumbani mwanangu. Sikudanganya mpaka saa hizi anajua mimi sipo, ni mshirika. Hana nini? Unajua mshirika usipokuwa na shauku unakuwa kituko. Ndio yule anafika saa 6 kasoro ibada ishe, ndio naye anakuja chini anatoka. Unataka simame, haleluya. Mtu mwenye shauku anatamani ahudhurie sifa, au ni kwaya wanaimbaje, ikiwezekana Sunday school, anaandaa moyo wake, anajiandaa. Kakobe akasema ili kufunguliwa mgonjwa yote afike saa 1 asubuhi aanze kuomba. Kakobe anasimama saa ngapi? Saa 11 jioni. Wewe toka saa 1 mpaka saa 11 jioni hujapokea uponyaji. Wewe unaweza Mungu wangu, Mungu akakuokoa, onekana wewe, onekana wewe. Kakobe katangaza maombezi ya wenye ukimwi, sheria. Mwenye ukimwi anatakiwa saa 1 asubuhi awe magotini mpaka saa 11 jioni. Alipoanza maombezi, zaidi ya wenye ukimwi karibuni 70 wakafunguliwa. Yaani kazi imenitinga sasa, sijui itakuwaje, uponyaji mgani nautaka, lakini na mambo sasa unakuja pale wagonjwa wameshatangulia mbele, basi unasogeza kichwa. Sikiliza, unajua tutaangalia maandiko. Mwangalie mama kutoka damu anasemaje? Akazingatia wapi? Kabla hajagusa moyoni. Akasema nikigusa, nikienda kugusa, nikienda kugusa, najua hata nisikiza, lakini nikigusa, nitagusa, nikigusa tu. Mungu akaangalia shauku. Haleluya. Hapo kuna washirika hana shauku. Unajua tuna washirika hawana shauku. Hana Biblia, hana daftari, haandiki, yeye ni kuangalia tu, anajua kusoma, hana Biblia, hana daftari. Akikaa anakuwa anatulia vizuri kama kinyago cha Kimakonde, anaangalia tu, au kuna wakati anapiga tu. Wakisikia watu wamecheka, naye anaamka. Anasema tusimame kuomba sasa. Haleluya. Yesu. Mungu wangu, asante. Yaani shauku. Wanafunzi wakamwambia Bwana, mbona sisi hatuwezi kutoa? Nini siri ya kutoa pepo? Nini siri? Nini mheshimiwa? Wewe unafika unafanya hivi pepo toka zinatoka. Sisi tunabandika mikono mpaka wewe mheshimiwa vipi? Wana shauku ya kutumiwa. Wewe mheshimiwa, wewe unaomba, unaomba, sisi tukiomba Baba katika Yesu maombi yameisha. Hebu mheshimiwa, tufundishe kuomba. Watu tunaomba dakika 5, unaomba mpaka matone ya damu. Akasema, aha, nilisahau. Mnaposali semeni hivi. Akaanza kufundisha wenye shauku. Haleluya. Sababu kama unafundishwa kitu ambacho hukitaki, hakiwezi kukusaidia. Haleluya. Sikiliza nikwambie vitu vya vichekesho. Kuna wakati mimi nacheka sana. Nimejua Mungu ni wa kweli. Hii nguo unaona mimi nimevaa. Nilikuwa na mke wangu siku moja dukani, nikamwambia hii nguo naipenda, siku moja nitavaa hii, naitamani. Shilingi ngapi? Wakanitajia hela kubwa. Nikasema, lakini nitavaa. Shangaa mshirika mmoja ameniletea parcel nguo hapa. Umeona eh? Mama Gift nikamwambia nataka simu kama ya Martin, unakumbuka? Kwa ajili ya kurekodi kuweka vitu. Nikamwambia Mama Gift, hebu fanya mpango. Sababu Mama Gift namkubali katika kuhamasisha. Tofauti na mtu yote. Nikamwambia nisaidie mwanangu, nipate simu nzuri. Mama Gift kahamasisha, akaniambia mchungaji, nimepata kama 200,000. Nashangaa mshirika mwingine akasema mchungaji, nimekuletea simu. Yeye hajui Mama Gift anafanyaje. Sababu nimekuwa na shauku ya kupata hiyo simu. Mungu aliponibariki, haleluya. Jina Yesu fanyaje? Mungu hakupi kitu ambacho hutaki.
Mbona tena unayo? Na hata ukikaa hivi na mke wangu unasema, yaani hii simu bwana. Haleluya. Shika Yesu barikiwe. Mpaka na wasanii wanaosema usishike kama una mikono michafu. Shauku. Nikajenga mabanda ya ng'ombe kule nyuma. Sasa Mungu, ningepata ng'ombe basi. Nikaenda Ngome kuhubiri. Na hubiri nikawa natoa ushuhuda wa imani. Mama mmoja sasa amezungumzia ng'ombe, sasa mchungaji, mimi hiyo ng'ombe nimemfunga hapo nje, ananisumbua, hana mtu wa kumchunga, kama unamtaka mchukue. Ndio ile ng'ombe nilitaka. Nikamwambia Chacha, nimepewa ng'ombe na sina gari ya kubebea. Chacha alikuwa anapika, tukapakia. Tunapakia, mama Chacha akasema, hivi wewe unataka ng'ombe? Mimi mwenyewe akandama akanisumbua pakia. Akanipa ndama na yeye. Mungu hakupatii kitu hutaki. Maana utadharau. Mje kwenye kwaya. Haya, imba. Bwana mwenye huruma, Bwana umenuna. Mwenye huruma, haya kamba mauti. Mungu akupi. Mimi nalimwambia mke wangu naota naimba. Naota naimba. Naota naimba. Mke wangu anasema, wewe acha wewe. Wewe unaimba wewe sauti nane. Lakini si kuimba. Huyu anataka uponyaji. Huyu analia hiyo uponyaji. Hafurahishwi na nyumba. Hafurahishwi na pesa. Nia yake ni uponyaji. Biblia inasema atawapa matakwa yao. Haleluya. Kuna wakati napiga magoti mbele ya Mungu. Kwa nini mitume na manabii wa uongo waonyeshe miujiza? Sisi tunaabudu Mungu wa kweli. Nimeandika maandiko yaliyothibitisha miujiza mikubwa ya 15. Sasa nasema mbele za Mungu, kama haya ulisema, haiwezekani hawa matapeli wakaibia watu. Tuko tulie kuabudu Mungu wa kweli. Baba, naomba nitumie, nikuwakilishe Mungu wa kweli. Naomba Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, nisimama niwe na message, nikiachilia upako, upako ushuke, watu wafunguliwe, watu wajengwe na kuwa na shauku. Sio wanasema tu kesho utahubiri, nasema lile andiko Makabayo watu wanakuja. Haleluya. Kitu kidogo sana hiki. Ukicheka ni kitu kidogo pia. Ukitoa ni kitu kidogo. Just tunataka waimbaji wenye shauku, tunataka washirika wenye shauku, tunataka wahubiri wenye shauku, tunataka watu wana shauku ya kumwona. Haleluya! Hiyo hiyo hiyo. Hebu gonga mwenzako. Sio washirika anakuwa kama mlenga, kama gari imeshiwa mafuta tafikiri gari ya Brown. Brown si imepigwa pale. Juzi naona Brown nasukuma pale. Nikamwambia Brown vipi? Anasema hapa ilikata mafuta. Nilimpa kijana hela, amekula hela za mafuta. Ikiwaka unamwona Brown. Akifika kwa sekondari tena. Anasema sana niletee tena lita moja. Yaani kuna washirika ikija semina ndio hao wanajaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ikisha semina tena. Martin anakuja haleluya, haleluya kama gari ya Brown. Haleluya. Tunataka watu wenye shauku. Mchungaji ukichunga washirika wenye shauku na Mungu utaona raha. Unaona kanisa kwa kikao, tukae, kikao wazee. Fulani kamfinya hivi, kamfinya hivi, ndio kanisa hilo bomu. Wazee tumekaa kikao mara kwa mara tunaweza kuna mtu jamani. Sisi tumaliza tunasema jamani mambo vipi? Haleluya. Fulani haonekani vipi? Nilifuata akajibu majibu ya utumbo wa naye. Tunaenda mbele. Haleluya. Maendeleo poa. Kwani wewe mpaka ukaishe pale, kwa nini uonekane? Mpaka unadanganya mama alikufa na paka akaugua.
Mwenzako wewe bongo kabisa. Watu wakasemaje? Mbuma ana ibada ngumu. Kwa nini? Kufika kanisa saa 11 asubuhi. Mbuma anapiga wenye shauku. Watu asubuhi. Ukichelewa mzee Mbuma ameshamaliza. Kwa hiyo saa 12, 11, haleluya. Hujawahi kuona Waroma na saa 12 asubuhi? 12 asubuhi. Lakini kuna washirika wako jirani na kanisa hapa hapa. Sifa ikishaishaga, ndio wanafika. Waroma ni 12 ukuta. Wana nini? Wewe wenzako wewe je? Nilipokuwa Zanzibar nikashangaa tunatembea. Nikasikia kusema Allahu Akbar. Nikakuta watu wanatembea pale, mwingine anafanya hivyo pia. Ya sasa mwingine. Ya pale barabarani nikasema, "Hey!" Mimi peke yangu nimesimama na wenzangu. Nikasema, "Hey!" Sasa wenzangu wanafanya sisi tufanye hivi sijui. Njiani. Ili wapiga tu akubali. Wow, furahi, furahi. Wow, nikasema Mungu wangu. Hawana aibu. Unaona? Wakainama, wakasujudu mpaka panagusa kwenye mchanga baba. Hey. Nikasema hii nchi ya wenyewe. Sio? Justin anasafiri na mtu hapa mpaka Dar, hamwambii Yesu anaokoa. Yuko tu, hey, Magufuli bwana, hey, Magufuli bwana. Yaani Magufuli. Hana shauku kumwambia Yesu anafanyaje? Yeye ndiye nakwambia Magufuli bunge la mwaka huu. Magufuli. Asemi Yesu anafanyaje? Yaani wanakatiza Morogoro tumie Magufuli. Magufuli. Hana shauku na Yesu. Biblia inasemaje? Neno msalaba kwa wanaopotea, wanaookolewa, msalaba. Haleluya. Hebu simama juu kwa sababu tunaenda kwenye shughuli hiyo. Jioni itaendelea na vipengele vingine. Na kuna vitini utapatiwa hapa vimeshatolewa vya nguvu ya shauku. Jioni atakao wahi sana taanza kupata vitini hivi sasa. Nataka niombe na wewe nyimbo taratibu ya kuabudu. Kuna wale waliokuja kwa ajili ya kuombewa uje sasa mbele, na wengine pia tumuombe Mungu ili Mungu atusaidie. The power of desire. Waimbaji tafadhali changamka. Shika maiki yako.
Sasa kwa jina la Yesu, kila roho ya Ibilisi ikuache sasa kwa jina la Yesu. Toka nayo, toka, toka. Madhabahu hii ijae moto sasa, moto naondoka. Chia mwili, chia mwili, chia mwili. Pepo unaweka maumivu, maumivu ya kichwa, pepo jini, wewe jini, nitakuleta roho ya abortion. Loose. Loose. Toka kwa jina la Yesu. Chia mwili. Asante Yesu. Mwisho, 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 mwisho. Na kuamuru kwa moto. Toka kwa mwili. Toka maumivu yako na ujini chako. Toka kwa jina la Yesu. Weza Bwana Mungu. Moto Mtakatifu. Baba, nakemea kila abortion, kila nguvu ya abortion, kila roho ya mauti, kila namna yote ya kuchanganyikiwa, kila pepo wa mawazo. Toka kwa jina la Yesu. Dry. Ewe pepo uliyemfunga dada huyu, pepo, pepo kwenye tumbo lake, majini, majini, wewe makata, wewe pepo kwa majina yako, achia tumbo lake, fungua tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, na achilia moto sasa, achia moto sasa, achia tumbo hilo, achia, achia, haya, achia, zibua tumbo hilo, zibua tumbo hilo, toka jina. Haya, safisha uchafu wote, wote na wote na wote ulioweka, wote ulioweka, uchafu ulioweka, haya, ondoa, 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 loose, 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 ondoa, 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 ondoa uchafu, ondoa haraka, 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 kwa jina la Yesu. Toa uchafu tumboni, toa uchafu tumboni, toa haraka, moto, umekalia moto, umekalia moto, umekalia moto, umekalia moto, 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 toa uchafu tumboni, toa kwa jina la Yesu, toa uchafu.
Achia. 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 Toka kwa jina la Yesu. Piga kwa moto. Toka kwa mwili. Uweza wa Mungu uwe juu yako. Leo kwa jina la Yesu.
Nataka mumuombee, ndio maana nafanya hivi. Nataka mkemee pepo atoke. Sio mnaweka mikono tu.
Kila pepo, kila pepo, kila pepo, kila pepo, achia jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, katika jina la Yesu.